Mpenzi mtazamaji, karibu katika habari za utendeti na za kukufaa wewe mtazamaji wetu. Natumai umeshinda vyema. Jina langu ni Bushebi Junior. Karibu. Na wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma yazidi kutolewa na wakazi wa Bungoma kufuatia kunajisiwa na kifo cha msichana mmoja aliyedaiwa kubakwa na kuuawa wiki jana na vijana wa mtaa maarufu Chokora. Msichana huyo mwenye umri wa makamo anadaiwa kunyemelewa na vijana hao asubuhi na mapema, kisha kunajisiwa na vijana wa saba. Wakizungumza na runinga Maisha, wakazi pamoja na wanaharakati walizidi kuitisha haki kutoka kwa serikali ya kaunti.
Mi pia nimesikitika tu vile wamefanyia huu mtoto. Juu kesho inaweza kuwa ni mtoto wangu ama dada yangu.
Naitwa Jacinta Machasio, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Mimi nimerudi kuongelea mambo ya machokora na ule msichana anaitwa Anne ambaye alikufa. Siku ile tuliongea tukasema kwamba tunaenda hospitali kuthibitisha, tuambiwe kwamba kama Anne kweli alikufa ubakaji. Na tulipofika hospitali tulienda tukaongea na hospital admin, tukapata kweli alirepiwa na machokora ndiposa akakufa. Na kutoka hospitali tulienda direct kwa police station. Tukaongea na OCS tukamweleza mambo ya machokora na akatuambia watashughulika vile wanaweza watutolea wa vijana kwa street. But kutoka ile siku tulitoka station, siku mbili hatukuwaona, but saa hii tunaona wameregroup, wamerudi na wameanza kutoa vitisho kwa sisi ambao tunafuatilia mambo ya kifo ya Anne. Sasa bado tunaomba OCS atusikilize na watutolee hawa vijana kwa street, kwa sababu hata sisi watu tunafanya biashara, wanakuja wanasimama kwa mlango, mtu anakuja anasimama kwa mlango na usipompea pesa hawezi toka. Sasa tunaona ni kama maisha yetu iko in danger, na hatutakubali tuendelee kuona vifo ya watu wengine na tumejua ni wao ndio wanasababisha hiyo vifo. Tafadhali watutolee vijana kwa street, tuishi tukiwa na usalama.
Sasa naomba tu wananchi wajitokeze, hata kama ni maandamano tufanye, tutoe haya machokora hapa. Juu leo ni kwangu, kesho ni kwako. Mama, tuungane pamoja juu sisi ndio tunaumia sana. Hata asubuhi huwezi pita, ukipita hiyo mapema na giza unaogopa juu hujui watakufanya nini.
Sababu maalum ama mwafaka yenye nafanya tuko hapa ni kusaidiana maombolezi ya msichana mmoja kwa jina Ann Adhiambo ambaye alinajisiwa na vijana ambao ni street boys ama chokora kwa jina la utata. Baada ya kunajisiwa alipelekwa hospitali na akaweza kufariki. Nadhani chokora kukua katika hili jiji ambao wamekomaa ni menace kubwa sana, ni jungu kuu.
Nimepaswa habari ya kwamba kuna msichana ambaye amekufa pale hospitalini kule Mojari, na wanasema ya kwamba street boys, wale vijana wa street boys ndio wamerape mtoto huyo. Lakini kwa huzuni nasema ya kwamba wazazi ambao wamepoteza mtoto pole sana, ingawaje la kwamba huyo mtoto hajakamilisha, kama ni ukweli yathibitisha ya kwamba ni amerepiwa na street boys ama bana. Tumesema ya kwamba hiyo mwili kule mojari waifanyie postmortem. Baada ya postmortem tuone ya kwamba kama ni ukweli hao vijana wamefanya tendo la unyama hiyo, basi mimi kama chief wa town location, hao vijana kila mtu akona kwao nyumbani. Haina maana vijana wakae hapa town wanazunguka, wamekataa kwenda shuleni, hata watakaa hapa usiku ni kunyanyasa watu. I'm assuring them ya kwamba kutokea kesho tukipata ripoti ya kwamba huyo msichana alirepiwa na vijana hawa street boys, hakuna kijana atakuwa hapa town. Kila mtoto ataenda kwao nyumbani. Na wale vijana ambao mnanisikiza street boys, wale mueleze marafiki zenu ya kwamba wale ambao wamepaki wanatakana waende shuleni, wale wakubwa waende wafanye kazi kwao nyumbani. Hatutakuwa na vituo tatu ya street boys hapa town kama ni ukweli itapatikana hivyo.
Kwa majina naitwa Martin Wanyonyi nikiwa chairman wa Civil Society Bungoma County. Sisi tuko hapa saa hizi hapa kwa Kwa sokoni Bungoma Municipal Market tukiomboleza mtoto msichana ambayo inakuwa alleged kwamba amekuwa kangarepti na chokora. Tuhakikishe tumeona records za matibabu na tuhakikishe kwamba postmortem itafanywa tujue kiini cha kifo ya hii mtoto anaitwa Anna Odhiambo. Na tukishagundua ukweli mahali iko, tunasema kwamba chokora hawakutoka mbinguni wakaanguka chini. Hii ni watoto wamepatikana kwa street wakiwa watu wazima. Hatujawahi kukutana na chokora ule ambaye ni mchanga amelazwa chini na mama yake kwa shuka. Kwa hivyo tutataka kusema kwamba vyombo za serikali ambazo zinahusika na mambo ya kutoa chokora kwa street, kwa sababu wame turn out kuwa kenge la majambazi.
Kwa majina naitwa Jacinta Machasio, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Mimi kwa niaba ya wamama wa Bungoma nitaongea kuhusu huyu mtoto ambaye anaitwa Ann. Mimi kweli ni mara mingi nimekuwa kwa TV nikiongea kwa upande wa machokora kurepu watoto wasichana hii Bungoma town. Na sisi hatutakubali watoto wajazane hapa, ambayo tumejaribu upande wa governor ameshindwa kutusaidia. Mimi mwenyewe kama Jacinta, governor alipita hii njia, mimi nikamuongelesha upande wa hawa vijana, nikamwambia tafadhali, Mandaga ametumwagia hapa vijana ambao ni wakubwa zaidi na wametushinda akili, tutolee hawa vijana. Akasema atawatoa, na mpaka wa leo ilikuwa ni mwaka wake wa kwanza kwa ofisi. Saa hii ndio huyu karibu anamaliza tamu yake, hatujawahi ona ameshughulikia hilo.
Naam, vyama vitano vya kisiasa leo vimesaini hati ya makubaliano ya kuunda muungano wa kisiasa unaoitwa Muungano wa Kitaifa wa Eagles au The Eagles Grand National Alliance. Vyama hivyo ni Chama cha Agano, Chama cha Daraja, Chama cha Muungano, Empowerment and Liberation Party na Chama cha Haki na Uhuru. Muungano huo umeahidi kuwa na mgombea mmoja wa urais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022.
Wakenya wamechoka, wanasema wanataka uongozi mpya. They want new leaders. They are tired of recycling the same leaders they have.
So we are asking Kenyans to come out and rally behind this force. And this force is going to take you all the way up to the ballot box. I know it's a registration period. Kindly register in mass. Whoever was holding back, this is the time that we're going to show them, because through your votes, those are the tools that you're going to use to fight this battle.
Muungano huu wa tena ni muungano wa kujumlisha. Kawaida miungano mingine ingezuia mtu kama mimi kujiunga na muungano, kwa sababu walio uongozini wamejilimbikizia mambo yote, na watu wasio na uwezo wa kuona ama vijana ama akina mama kwa wingi wamefungiwa nje. Kwa hivyo nashukuru kwamba huu ni muungano wa kuunganisha kweli kweli.
Na kikundi kinachojiita Strugglers Movement kimezinduliwa. Waanzilishi wa harakati hiyo wakati wa uzinduzi walielezea kuwa kusudi lao ni kukusanya wafanyabiashara wadogo na wakati na vile vile vijana kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Sehemu ya Wakenya hata hivyo wanadhani kuwa harakati hiyo ni mfano wa harakati ya naibu wa rais William Ruto inayoahidi kuzingatia wale walio chini ya ngazi ya uchumi wa Kenya na vijana wasio na ajira nchini.
That participation and inclusion of the critical masses can drive social, economic and political change.
Its objective, one, to end the struggle by freeing Kenyans from the politics of deceit and invite them into the politics of hard work, peaceful coexistence, good governance, and sustainable development.
Our strategy is to ensure that in 2022, we have the real struggler who will ensure that we end corruption. We have the real struggler who will ensure that we end negative ethnicity. We have the real struggler Who will ensure that we strengthen devolution by adopting the ward as the primary unit of accelerated development, because majority of the strugglers are at the villages, are at the wards.
We are not interested in political parties. This is a movement for young people. And the R you're seeing, we are not supporting anyone. The R means real.
Tuna struggle na unity yetu kweli?
Struggle ni real.
Tuna struggle na mambo ya education kweli?
Struggle ni real.
Tuna struggle na mambo ya healthcare kweli?
Struggle ni real.
Na tukiachana masuala ya siasa, shule ya upili ya Mtakatifu Petero Sang'alo inajivunia ufanisi mkubwa ambao umekuwa ukishuhudiwa kwenye matokeo ya shule hiyo kila uchao. Philip Simiyu anatuchorea taswira kamili.
Hatua za kuimarisha elimu katika eneo la magharibi zimeendelea kupamba moto, huku shule mbalimbali zikiendelea kujikakamua ili kuwapa wanafunzi wao hali tulivu wanapoendelea na masomo yao. Shule ya Mtakatifu Petro Sang'alo iliyoko eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, inajivunia ufanisi ambao wanafunzi wao wamekuwa wakipata kulingana na viwango vya juu vya elimu ambavyo vimewekwa na walimu wa shule hiyo.
I'm Mr. Simiyu Alex, a teacher of biology and mathematics, and also head of career in St. Peter Sang'alo Secondary School. I wish to take this opportunity to welcome you to our great institution of St. Peter Sang'alo, a school where we strive in academic excellence. As our motto says, let Sang'alo shine. This is a school in this region that is best among the best schools that we have in our county. Last year, we were able to be number 5 within the sub-county of Bungoma South. The school has gone up in performance since the coming of our principal, Daniel Wanjala. We have been taking our students to university and various colleges, and most of our students are really excelling wherever they are going. We are happy.
Akizungumza na kituo hiki, Bwana Alex Simiyu, mmojawapo wa walimu katika shule hiyo, amewahimiza washikadau katika sekta ya elimu kuunga mkono vipawa walivyonavyo watoto na kuvikuza.
As a career teacher, I want to echo one thing that our CS said in one of the release of the press, or one of the release. He said that every child has a talent. Every child has a gift. There is no child who doesn't have a gift or a talent. And as teachers in this particular institution, we strive to make the best out of the child that God has given that particular child. And that's why we, as a school, we have been emboldened very much in the Department of Careers to ensure that our learners, when they are in school, they discover themselves early enough so that they can plan for their future. Because there is one thing to teach a learner, and there is another thing to make the learner discover himself so that he can be, that as parents, I want to urge them that let us have an opportunity to give our children time so that they can discover what they are good in.
Wanafunzi wa shule hiyo pia wamewasifia walimu wao kwa bidii zao za mchwa, huku wakiagiza kupasi mijarabu yao.
My name is Mwaga Alpha from St. Peter Sang'alo, and I have been here since from Form 1, and I am aiming to get some good results compared to the last years. The discipline of this school is high because we are staying in a school, but we don't mix because of the discipline that we have. I'm also wishing to get a B plus, and this grade will enable me achieve my career of doing medicine. I'm proud of this school because of the results it produces and the discipline it gives for the students.
The staff, especially the teaching staff in the school, has enabled the students to aim higher.
Nikiripotia Upevu wa Maisha, jina langu ni Philip Simiyu.
Na shule ya wavulana ya Khasoko iliyoko eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, inajivunia uzinduzi wa miundo msingi mbalimbali kama anavyoripoti mwanahabari wetu Rida Kering Chebet.
Kiwango cha elimu kimeripotiwa kuzoroteka katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, kufuatia mapuuza ya wakazi wa eneo hilo juu ya elimu ya wanao.
Bumula sub-county, we have about 51 secondary schools, 107 public primary schools. The secondary school enrollment is about 18,822. Our performance in the region has not been very good. We attribute it to poor staffing in our secondary schools and also the element of absenteeism. A number of students are usually absent in school, doing home duties, engaged by parents. Others are also engaging in their own what they see as economic activity.
Shule ya upili ya wavulana ya Khasoko imepiga hatua kwa kuimarisha miundo msingi ikiwemo mabweni, madarasa, walimu wa tajriba ya juu kwa ufadhili wa Wizara ya Elimu eneo bunge hilo chini ya mwalimu mkuu Daniel Wasambo.
Daniel Wasambo. I took over as the principal of this particular school on the 30th of December 2019. Currently, I'm doing my 1.5 years almost. And I want to indicate that one of the most important things that we are looking into is to ensure that the school does well in terms of the performance of national examinations is concerned. Last year, we had a mean of 5.2, though the school had a few challenges, but currently we are presenting 189 candidates, and the school has set a target of 7.00. That is a mean of, that's a mean grade of C plus.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa chumba cha malazi katika shule hiyo, Odondi Ezra ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu wa elimu eneo bunge la Bumula amekashifu wakazi na viongozi wa dini kwa kutowapa vijana ushauri na nasaha, jambo ambalo limepelekea ongezeko kwa mimba za mapema kwa wanafunzi.
I'm glad that one of our schools has taken a deliberate effort to trace even the boys in the village who touch their girls. And they are recording nil pregnancy. How I wish what is happening in Namaika Secondary School could be done by other schools in this sub-county to reduce this teenage pregnancy at primary and secondary level. You remember the other day, the cabinet secretary launched, through UNICEF, launched a program of out of school children, Operation Out of School Children, where they want to bring back those children in 16 counties. Coincidentally, Bungoma is one of them among the 16 counties, and from their report, they are indicating that Bungoma is arable over 95%, and yet it is being ranked among the ASAL counties. Within Bungoma, Bumula is one of the sub-counties that are affected by this vice. And I want to appeal to our parents to really get to know where their girls are, and even our boys also to respect their age mates, and the old people also to respect the young girls. Now, the interference and the strikes in schools like Khasoko is what actually affected our performance. Khasoko is an extra county school in Bungoma, in Bumula, and we expected that if it was stable, we could have even taken over 450 to university, and our sub-county mean could have been above even 4.2. So I want to appeal to all stakeholders that let us help to nurture these children, because they are the ones who are going to take over From us. So whom are we leaving the future of this country to?
Bwana Wasambu amewapa pongezi walimu na halmashauri ya shule hiyo kwa juhudi zao kuimarisha utendakazi shuleni.
The teachers are very positive, and as far as we are concerned, the Form 4 class is also very positive, and we have every confidence that that is going to be attained. I would also want to take this opportunity to inform the media team that the school is working round the clock to ensure that the physical infrastructure is improved. Or one of the areas we are focusing on is to put up more decent dormitories. And as we are talking today, we have just officially commissioned one of the most ultra-modern dormitories called the State House Dormitory, which was funded by the Ministry of Education and what we know. Besides, we also have a very positive board of management chaired by Professor Okumu Bigambo. They are highly very supportive of the school management or the school administration in terms of policy direction and implementation of policies that come from the Ministry of Education. I also want to indicate that one of the things that we are really trying to focus on is to ensure that the discipline of the school is improved upon. It has been okay, but we still have a lot of room for improvement because we know that without discipline, we cannot achieve academically.
Naibu mwalimu mkuu Bwana Daniel Mwatumi ameisifia Wizara ya Elimu eneo bunge la Bumula kwa juhudi zake za kuimarisha sekta ya elimu shuleni humo, huku akiahidi uimarishaji kwa kiwango cha elimu haswa kwenye mtihani ya kitaifa.
Majina naitwa Daniel Mwatuni, the Deputy Principal, Khasoko Boys High School in Bungoma County, in Bumula Sub-County. We are happy today. We have had an occasion of launching a new dormitory that was rebuilt. We are happy for the support of the Ministry of Education, the parents, and the teachers of this school. I want to say that Khasoko High School is a pillar of academics in this county. It has realized good results in the past, and we are seeing the negative publicity that was there. We are saying today Khasoko is back on the track, and we are sure that the current Form 4s and the successive current Form 4s that will come in the future are going to post very good results. We want to call on the well-wishers to support the school. Let us get more students. We have a student population of 900 and we want to go to 1,000 of 6 streams.
Nikiripotia Upevu wa Maisha, jina langu ni Rida Chebet Kering.
Mpenzi mtazamaji, haya ndio tuliokuwa tumekuandalia siku hii ya leo katika Upevu wa Maisha. Jina langu ni Kushebe Junior. Hapa hivi karibuni tutapatana tena nikiungana pamoja naye Philip Simiyu katika hivi sasa. Siende mbali.